Moshi inaingia ndani tena inaingia ndani unakataa.
Si moshi si eti usiimagine, just want you to uiangalie in a practical way. Like moto ikiwashwa hapo, definitely moshi inaingia hapa, si eti inaingia ndani, inaingia hapa.
Nje inaingia ndani. Eh,
Unaona? So that is what people wanafanya. Wanaharibu mali yao, wana expect president akuje ku economy haiwezi kuwa chini ama haiwezi kuwa nzuri iwapo nyinyi mnaharibu vitu zenu, unaelewa?
kuwasaidia. Mm, ni kweli.
So the moment mayouth wataamuka na wajue kwamba unity ni kukuja pamoja na kucreate kitu na kusonga mbele, then that is when the president atawasikiliza.
Mm.
Hakuna rais ataingia huko ndani. Unajua one of the biggest problem ni wewe unajua, si ndio?
Mm.
Mimi ninajua, mwenzangu huko anajua, kila mtu anajua, anajua.
Mm. Sasa tunakuwa wote tunajua hakuna mwenye anaweza ongoza mwingine.
Nani ataongoza?
Sasa kila mtu anajua.
That's why US itakuja iongoze Kenya. That's why China itakuja iongoze Kenya. That's why Muislamu ataingia huku. Mjua Waislamu ana adabu kweli.
Tena na heshima kubwa.
Muislamu anajua huyo ni shehe, heshima yake.
Mm.
Huyo ni mwalimu, mpe heshima yake. Huyo ni sijui nini, mpe. Sasa akiingia huko, Waislamu wote watakuwa wanasema alhamdulillah, inshallah. Si ndio?
Alhamdulillah.
Lakini sasa ukiangalia sisi hao wengine kwanza sana sana wenye wanateta ni Wakristo.
Si uongo na wajui Mungu hao.
Sasa ile kuteta wanateta na wanajua hakuna mtu ataingia huko ndani. Hakuna mtu ataingia huko ndani na afanye kazi, kwa sababu ataingia huko ndani na kila mtu anataka matako yake ama matakwa yake afanye nini?
Mm.
Isikilizwe.
Mm.
Si ndio? Na kama isikilizwi, unatafuta mbogi yenye na iko idlers, alafu uamuke uanze kuongelesha ku riot kwa street just because wako idle.
Mm. Mm. So kwa upande wako pia kama ungekuwa rais ungefanya vitu Ruto amefanya?
Kwa mimi now, mimi ni rais, si ndio?
Yeah.
Mimi ningekuwa rais ningefanya kitu moja safi sana. Kitu gani?
Hiyo moja safi kitu gani?
Wacha nikwambie.
Yeah.
Before nianze, during my campaign, sita come up with story kama za barabara.
Mm.
Hiyo ni kitu ya ujinga sana. Kenya wahitaji barabara sahi.
Hiyo ni ukweli.
Unaona?
Mm.
Kenya hawahitaji hospitali sahi.
Mhm.
Unaelewa? Kenya wanahitaji kitu inaitwa kusikilizwa. Two, cartels watolewe. Unaelewa?
Mm.
Cartels wenye wananyanyasa wa farmers na wakulima wa aina yote, unaelewa?
Mm.
Kenya wanataka wa produce vitu zao na wauze kwa country yao, unaelewa?
Mhm.
Tukiuza country yetu na zitoshe, tuanze kuexport kwa country zingine, unaelewa?
Mm.
Kenya wanataka kitu inaitwa talents. Kenyans wako na talents, wanataka kusikilizwa, kampuni itengenezwe ama wapewe freedom na wakuwe taxed free ili wajenge, unaelewa?
Mm. Mm.
Kenya wanahitaji kitu inaitwa education yenye si ya mambo na university na nini na nini. Wanahitaji technical and practical skills, unaelewa? So story na grading, mimi nikiingia kama rais, story na grading nitatoa.
Mm.
Ati mwenye amepita A ndio mwerevu, mwenye wa D ni mjinga. Hiyo ni ujinga yenye nitatoa kwanza, unaelewa?
Mm.
As long as umesoma, you are likely to be successful in life. As long as wewe umepita, yani umepata education yenye ni basic, si ndio? You are successful and you are okay. Lakini saa hii we are rating people in terms of their grades, unaelewa?
Mm. Ni kweli bwana.
Mtu akipata A ati huyo ni mwerevu. Hata shule ukiangalia saa hii primary school, secondary school, mtoto mwenye amepata D hata hakuna mwenye anamsikiza, hata akiongea nini asikilizwi. Sasa kitu cha kwanza mimi nitatoa vitu kama hizo za ujinga kwanza zitoke. Angalia mtu, wewe kama Kofi unaweza ukafanya nini? Kama unaweza fanya kitu, ungana na huyo mwenye anaweza fanya kitu kama we.
Kama wewe.
Wewe ungana na yule. Sasa mtengeneze a team. This team nitaweka a ministry yenye itakuwa inasimamia hizo teams za kuhakikisha their dreams are coming true. When you have grown a company na imeanza kulipa, now you start paying the government.
Mm.
Unaelewa? Now you start paying the tax.
So unataka kuniambia wakati kama ulipata Kenya inadaiwa, ungefanya hizo vitu nasema hapo na Idi?
Unaona kama Kenya inadaiwa, nikiingia huko ndani, hebu nikuulize, how many Kenyans do we have?
Kenyans
55 million. Wenye wanalipa, wenye wanafanya biashara ni wangapi? Ni wengi pia.
wengi sana eh.
Na kuna wenye wametoka nje wamekuja kufanya biashara wapi? So niseme around 40 million people in Kenya wanafanya biashara.
Huku Kenya biashara.
Hebu niambie 10 20 bob, si ndio? 20 bob times 40 million, how much is that?
Pesa mingi nasikia.
80 million.
Million. 800,000.
Ama ni 800,000 million. How can I calculate that one? Let me do that. Just a simple, kufanya tu vitu simple, playing within our limit, unaelewa? Hiyo ndio kitu ndio playing within. Nisema 20 times
20 times
40, 1 2 3 4 5, 40 million, si ndio? 40 million, si ndio? Hiyo inakuwa 800 million, si ndio?
100 million.
So if I tax kila mtu 50 bob, wewe unafikiri inaweza kuwa pesa ngapi?
Inaweza kuwa na
I just want to show you how easy we can solve our problem.
that will be like 800 million.
50 times, unaona?
Hiyo ni inakuwa 200
Billion. Hiyo nitakuwa nakusanya in a day 200 what?
billion in a day.
Billion, 50 50. Mimi sitaki pesa nyingi. Kwa mwanabiashara wewe lipa ngapi?
Lipa 50.
50 bob. 50 shilling, 50. Kuna mwanabiashara anaweza kataa kulipa 50 bob?
Haizi.
50.
Yeah, naona 50. Ah, hiyo haizi.
50. Na hakuna mwenye anakusumbua ati kanjo wanakuja wanakuvuruga sijui nini. Wewe fanya biashara na lipa pesa ngapi?
50.
50 bob.
Hiyo ni per day.
Unaona, per day. Hiyo nitafanya plan ya payment. Unaona, plan ya payment. Second thing nitafanya ni kuhakikisha production. Unaona, miwa, unaona, hizi miwa companies zina produce enough sugar for the people of Kenya.
Yeah.
Niende Kericho hapa. Tea is enough for the people
Wa Kenya.
wa Kenya consumption kwanza, na ikuwe ni high quality, unaelewa? Next thing, mahindi, enda Trans Nzoia, enda Transmara, unaona? Enda huko Western, enda wapi, areas where mahindi inaweza mea. Niende ni encourage farmers, si eti kupeana fertilizer fake, unaona? Ni encourage good education mzuri ya nini? Ya farming system mzuri, ndio mtu analima na production iko sawa, and everything is protected under my government, unaelewa?
Kwa sawa.
So kuencourage vitu kama talent, farming, industries and education, people can really grow, unaona?
Ndio. Ni kweli.
So from there we can now pay hizo madeni, unaona? Hizo madeni tunaweza lipa sasa madeni tu.
Naweza lipa. Unakuta
So when we are madeni free, now we can have our own stuff and then have a connection between us and other countries with the same interest and grow the people of Kenya, unaelewa?
yeah.
So hizi strategy, mtu anakuja tu anasema wanataka nini?
Nakuelewa.
Barabara, tutajenga barabara.
So unaona unakuta wakati unakuta vile unaongea hata kilio kinashinda the former president and the other president and the now president.
Do you know what they do? Nikwambie ile kitu wanafanya. They listen to the cries of 2 3 millionaires in Kenya.
Oh.
Yaani ni wanakaa tu wanasema, tujengee barabara inatoka Kisumu. Hata barabara do you know barabara ya Kisumu mpaka Nairobi ni barabara mbaya sana.
Barabara Kisumu mpaka Nairobi. Na yenye
Ukipitia hapo Kisii town hivyo hivyo mpaka Nairobi. Unajua ni barabara mbaya mpaka ufike hii barabara mbaya sana.
hiyo barabara yenye imeenda hivi.
Unaona? Na ni narrow, kabarabara kadogo sana.
Eh, kadogo sa nye ni si uongo.
Na iko kuna potholes vibaya sana. Kama umetravel, I've traveled to those places.
Ni si uongo, ni ukweli.
Ni barabara mbaya.
Hiyo barabara maajali zinafanyikanga kwa sababu iko deep this side.
Kako hivi.
Sasa gari ikipishana
So, do you know kwa nini? Do you know kwa nini?
sijajua.
Kwa sababu one, hakuna kitu kubwa inatolewa Lake Victoria.
Mm.
Unaona? Hakuna kampuni ile huko huko Kisumu, makampuni kama ziko enda Thika, barabara mzuri. Kibaki alijenga barabara ya wapi? Thika, ikienda wapi?
Thika.
Kwao. Hiyo kama unanipata, sijui kama unanipata vizuri. Wanajenga barabara inaenda kwao. Wajaluo wamekuja Nairobi kujenga wapi? Nairobi.
Nairobi.
Nani wa Nairobi? Kikuyus. Unaona? So we are all Kisiis, Waluhya, the Kalenjin wamekuja huku kujenga nani? Mgikuyu. Na Mgikuyu sasa anasema tunajaribu kutetea maslahi ya Wakenya.
Mkikuyu sasa.
Wakenya wangapi?
Wase wa Kikuyu.
Sasa unaelewa?
Ya Sisi tukiwa wajinga tumekaa hapo tumelala.
Sisi tunasema ati mpaka Wakikuyu wameingia, si kuingia ni kupimwa.
Kupimwa bangi.
Ni kupimwa. So we need to wake up, tupanguze, tutoe macho. Na Babu Owino, I got to tell you this, eh? Amuka. Amuka. I want you to wake up. Uamuke na anza hii safari mapema. Usiingizwe kwa mtaro na wa people. Utaingizwa kwa mtaro na utasikia ati Mount Kenya ndio kusema. Like, what are you talking about Mount Kenya ndio kusema? We have other people with noble brains wenye wanataka kuendelea. Lakini sasa ukiangalia ati State House na Mount Kenya ni one thing. Wana understand?
Sasa inakuwaje hiyo?
So ndio maana kuna vita. Unaona, ndio maana Ruto anasema sita blend in. Sitakubaliana. Nina tu wa Kenya pengine hawaelewi. Sitakubaliana, hata mimi lazima nikuwe na kichwa kidogo.
Kichwa kidogo.
Because wale wanataka wafanye vile wanataka.
So ana defend, wana defend, pengine anakuwa na defend kwa upande wetu pia.
Yeah, sasa later utakuja kugundua.
Na sisi sasa unajua hii nini?
Ni kitu ieleweki, iko tu mahali.
Hii etwa nini? Hii government, yani government huwezi elewa. Sasa hii ni kitu mwenye anaelewa ni mwenye ako kwa government.
Unaona ukiingia huko ndio utajua. Uliza Jaguar. Jaguar aliingia huko akiwa na vision, nitasaidia wasanii au kina Muhammad Ali. Walisema wakiingia huko watasaidia. Wamefanya nini? Hebu niambie, Ali amefanya nini?
Hakuna kitu. Mdomo inajenga lakini haijui kubomoa. Sasa unajua umeongea wakaweka promises.
Jaguar alifanya nini?
Ndio hivyo sasa.
Aliingia huko akaambiwa, we, hakuna usanii hapa. Akanyamaza. Unaona? So that's the same case ya vitu ambazo zinaendelea. Sasa hii ukiangalia, acha nikwambie tu kweli ndio ujue kwamba there is a game yenye inachezwa. Sasa hii most companies za acting ni za kina nani?
Most companies are acting. Mimi naona ni Nigerian.
Kenya. Si za kwa Kikuyu hizi ma Citizen nini nini nani unasikia Beki ni hii ni kampuni ya actors wako hapo ni ya?
Oh, yes, sio hii ya Kikuyu. Ni Wakikuyu wengi.
Do you know hao wengine wenye wana acting hapo si wa Kikuyu wanalipanga pesa ngapi? Very minute, pesa 50, 500.
Maybe, eh? Sasa unafanya 500 sasa what's that?
I'm telling you this.
Alafu hakuweki main.
Nimekuwa hapo and I've been associated with these people.
Unajua Kikuyu ndo wanaweka main kwanza.
Hao ndio main, nyinyi wengine ni kaa hapa.
Au watu wengine unaweka chini, naambia wewe utakuja kule 200, 300. Oh, uko sawa.
Unaambiwa tu ukweli, kuja. Unakuja una act, shika 500.
Wewe unaonekana kwa TV bwana. Unaonekana uko na pesa bwana, kumeona kitu bwana.
Ukifuatilia msee unagundua jamaa hana kitu.
Huyu jamaa anaishi kwa nyumba nyingine. Ah.
So unaona vitu kama hizo zinaendelea. Ndio ziko hivyo chini ya maji. Kikuyus unajua don't talk. Kikuyus they look at you, wanachimba hapa. Wanakuja wanakuajiri. Kuja, wanakuja wanakuajiri. Most government parastatals zinaoniwa na kina nani?
Lakini sasa hii talanta kuna mtu anafaa kuwa anaikuza, kuna mtu mwenye anafaa kuiongelea.
Ndio nakwambia the government haija recognize talent, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu wenye wanai own hawataki ijulikane na gava, wanaiprivatize, unaelewa?
Yeah.
Yaani wameifanya ikuwe private kwao. So hawataki ijulikane na gava. Kama wangekuwa wanataka gava ijue, wangeweka hiyo kitu wazi. Unaona? Ministry of Sports acting ikuwe iko wazi.
Wazi.
Vijana wanafanyiwa ma interviews, ma auditions wazi.
Have you?
Tunajua kwamba huyu ni actor, tunakuza actor mmoja.
Yeah. Yeah.
Lakini hawataki kwa sababu their own interest.
Wanataka kuiona wao wenyewe.
Unaona? Their own. Hata ukisikia ati Kenyan Got Talent, nani wana own? Showmax, nani wako hapo? So after realizing hiyo ndio unajua Kikuyu maine Jaluos, stop pride. Go home and build. Elewa.
Wana build Nairobi.
The Luhyas, go home and build. Unaona? Kisiis, go home and build.
So wajua wengi wanasema Wajaluo ndio watu wa Mjaluo, yeye anajenga Nairobi.
Yeah.
Ana nyumba ushago lakini amejenga Nairobi.
That is
Lakini sasa nashindwa kwani Wajaluo peke yao?
mostly.
Bila na Western, all Western like that.
No, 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 no. Mostly.
Kwa sababu wewe uko na gari kubwa bwana, umeweka kwa nyumba ya rent house.
Mostly. Sasa tunaona hiyo kutaka kufurahisha watu.
Na hiyo nyumba si yako bwana, ni ya Mkikuyu. Unaona sasa ni mbaya.
Wanapenda kujifurahisha.
Sasa ndio maana ama mimi ni Luo, sasa mimi siwezi fanya kitu Wajaluo wanafanya. Ndio maana I want to be my ni eh?
Sasa amka. So my youth, amka. Otherwise tutakuwa tunapiga story hapa, but kama wewe au haujachanuka itakuwa ni story kwako. And that's it. So I'm the president of the people. I'm the president of the people. And whatever I talk, you have to pay attention because it has a direct effect to your life. Thank you for watching. Tuko hapa na Kofi, na Kofi tutakuwa tunafanya kazi na yeye so far.
So get ready, vitu mingi zinakuja za kujenga mayouth. Ikiwa we ni actor pia ukuje. Tutaki kuongea vitu hatufanyi. Nataka kuongea vitu ambavyo tunaweza tukafanya.
Nikafanya.
If it is script, kwa ni script writer, come over na usikuje kukua parasite. Tunataka watu wako productive, unaelewa? Kuja tufanye kazi, kuja tu create vitu, tusaidiane. Otherwise government mwenye anaingia huku pia kuna familia, pia anataka kujenga familia yake, anataka kuinvest. So pia sisi tukuje kama mayouth, tukuje pamoja, we invest. Thank you so much.
Bye.